Maandalizi ya mbio za magari ya Safari Rally yameshika kasi huku hii leo madereva Pauline Sheghu na Tinashe Gatimu wakipigwa jeki ya ufadhili kutoka kampuni ya Shell. Mashindano haya yanatarajiwa kuandaliwa Machi 28 hadi 31 eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru.
It has helped us in reducing the burden. So the motivation now, it has made us to be ready to prepare for this safari. We are ready to roll because we have no problem with fuel. We know our cars will have fuel tank when it comes to fuel, and also will not have that stress of looking for extra fuel from other sponsors.
I think it's very fitting that we're doing this on International Women's Day, whose theme this year is all about inspiring inclusivity. And also, because we are sponsoring some young people, young people also face certain barriers. People will say, you're not old enough, you're not experienced enough, focus on your studies. And then once you're done.
Naam, kutoka Naivasha utakuwa ukipokea makala maalum, makala mapya mwendo wa saa 4 ukiwa na kikosi cha wanaspoti Hassan Jumaa akishirikiana na wenzake katika kutoa arifu na mengi zaidi kuhusu yanayojiri michezoni. Kwa hivyo usipitwe na makala hayo mapya. Sasa hivi tuelekee chuo kikuu cha Masinde Muliro kilichoko kaunti ya Kakamega ambako Ken Mijungu, Dennis Aseto, Rebecca Muiruri wametuandalia makala maalum kuhusu mazingira. Tutakuwa tukipata mahojiano hayo moja kwa moja kwenye makala yetu kuhusu mazingira. Kutoka kwangu na kikosi kizima, hatuna la ziada. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara amekuwa ni Philip Omondi. Mungu akijalia tukutane Jumatatu. Nakutakia wikendi njema, kwa heri.